Waswahili wanasemaga baharini kuna maajabu, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatishia, inaogopesha. Sasa leo nipo na mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi baharini, atashare na sisi nini ambacho anakifahamu, nini ambacho wewe ukifahamu. Bro, mambo vipi?
Fresh Maloi.
Shwari, bisha vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Hussein Saidi.
Hussein Said. Kazi ya uvuvi ulianza rasmi mwaka gani?
2023.
2023. Wanasemaga baharini kuna vitu vingi vya kutisha. Kitu gani ambacho kilikuvutia wewe kuingia baharini? Haukuogopa hayo maneno?
Kikubwa kutafuta. Na kwenye kutafuta kunaga kuogopa. Ndio ipo hivyo yani.
Toka uanze shughuli ya uvuvi, kitu gani ambacho ulishakutana nacho ukaogopa?
Yani kukutana nacho kikubwa zaidi kuzama.
Ilikuwaje hiyo siku ambayo ulizama?
Yani lazima uwe na shauku kubwa.
Yaani tueleze, tupe story kidogo, hiyo siku ilikuwaje? Mlienda baharini, nini ambacho kilitokea mpaka mkazama?
Upepo mkali. Siku ilikuwa na upepo, una chombo chetu kilishindwa kuhimili. Kwa maana hiyo mazingira yaliokuwepo, basi Mungu tu mwenyewe ndo akapanga kama kutusaidia. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nipo hai.
Mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa wawili.
Na wote mlipona?
Wote tumepona.
Kuogelea unajua?
At least kidogo naweza kuogelea hapa na hapo, ila so mzoefu wa kuogelea kifupi.
Sasa hiyo siku ilikuwaje? Mlikuwa ni mbali sana na usawa nchi kavu ama ilikuwaje?
Hapana, hatukuwa sawa, hatukuwa mbali na wala hatukuwa karibu.
Katika kawaida.
Sema chombo akikuzama chote, bahati nzuri nashukuru Mungu hivi.
Okay. Kwa hiyo mliwezaje kujiokoa?
Ndio hivyo hivyo tu, Mungu tu mwenyewe katupa akili, fanya hivi, fanya hivi. Basi ajikuta mwisho wa siku tunakitetea chombo chetu na sisi wenyewe pia.
Okay. Changamoto nyingine ambayo ushakutana nayo ukatamani hata kuikacha hii kazi,
Changamoto ni nyingi bro. Sema changamoto zinazokuwepo, kuna sometime moja yani utajikuta umechoka, sema ndo kipato ulichokipata jana hakiwezi kukuridhisha kula leo.
kwa ikabidi wa
Itabidi uamke tena kwenda kupambana kama mwanaume.
Waswahili wanasemaga, unaona wale jamaa wavuvi wale wanahonga sana wale.
Kifupi hayo ni maneno, ila baadhi ya watu wapo hivyo, ila wengine hawapo hivyo.
Wewe upande wako
Kiufupi mimi sio kama niseme sipendi kuonga au sipendi kufanyaje, sema yani sipo hivyo.
mara ya mwisho umeonga lini?
Mimi nakaa
Au unakaa na shemeji yetu?
shemeji yako. Kwa maana hiyo chake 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 changu changu chake.
Bana.
Ndio ipo hivyo.
Wanasemaga baharini kuna majini. Ushawahi kusikia hicho kitu ama ushawahi ku experience?
Nishawahi kusikia, ila kifupi sijawahi kushuhudia. Sijawahi kabisa.
Oh, jamaa wanasema katika bahari kuna majini. Hizi story wanazitoa wapi?
Labda wenda wakawa wenzangu wamekutana nao hapo mwanzo, au labda na wao wamesikia na wao unajua sisi wabongo bwana tunapenda sana kunogesha story. Unaweza ukalisikia jambo hapa kwa dakika kadhaa, na wewe unaenda kumwambia mwenzako bwana pale nimeona kitu fulani, na wewe unaenda kuzidisha maneno ili mradi na yeye apate utamu.
Yeah. Ushawahi kusikia story za majini wewe kwa watu ambao wamekutangulia?
Nishawahi kusikia, sema sikuzifuatilia.
Yeah.
Nishawahi kusikia
Ukiwa unaingia baharini, kitu cha kwanza ambacho unakifanya ni kitu gani?
nikiwa naenda baharini.
Unaingia baharini unasema sasa hivi ni muda wa kuingia kazini, naingia kazini. Kitu gani cha kwanza unakifanya?
Kikubwa kabisa cha kwanza kukiangalia chombo kipo sawa, najiangalia na afya yangu ipo sawa. Kama nitajiona sipo vyema, basi sitoweza kuingia baharini. Na kama nitaona chombo changu hakipo vizuri, basi sitoweza kuingia baharini.
Kwa sababu unaweza ukaenda na chombo kibovu kabla hujaangalia shida ni nini chombo chako, nafu ukafika kule ukapata madhara.
Ushawahi kusikia ishu za vibwengo? Ni story ambazo zipo nyingi sana mtaani.
Hizo ishu za vibwengo nishazisikia.
Ni vipo kweli au?
Sijawahi kuvishuhudia kifupi. Ila baadhi ya watu unavyosikia wameshawahi kushuhudia humu humu bichi baharini.
Wanasema ilikuwaje?
Wenyewe ni wavuvi na wao. Kama unajua tena ninavyosikia story mambo ya majini, waga wana kawaida ya kutisha kwanza. Wakikuona kama ni muoga basi wanakutetemesha, kama kufa wewe utakufa kwa hofu yako. Ila kama utakufa unajua yale mazingira, basi unaweza yani kuna wenyewe wanasema sijui unawaambia sijui kitu gani, sijui unawatukana matusi Ewa.
Majini. Yatukana matusi ndo anaondoka.
Ninavyosikia, ila sidhani kama ndo hivyo, maana najua bongo bwana mambo mengi sana.
Aya, hujawahi kuonana na jini? Wanasema yapo. Ikitokea umeonana nalo inakuwaje?
Nikitokea nimeonana nalo tuseme kifupi ni mipango ya Mungu. Ila ni ndo kwa ni kama nimeonana nalo sina jinsi.
Hata ukajitupa kwenye maji.
Asa jini huwezi ukamkimbia. Kama ushasema jini anakaa kwenye maji, alafu unaweza ukamkimbia vipi na wewe umeingia humo kwenye maji? Maana yake ushaingia nyumbani kwake. Yeye ana urahisi wa kukupata kwa haraka. Kwa hiyo jini kiufupi sijawahi kusikiaga mtu kamkimbia jini.
Wanasemaga ukiingia baharini ama ukifanya kazi za baharini inabidi uwe una roho ngumu sana. Hii kauli tafsiri yake ni nini?
Roho ngumu, unajua kila mmoja na moyo wake na kila mmoja ana nyongo. Kuna baadhi ya watu wakiingia baharini huwa wanatapika kutokana na mioyo yao na jinsi wao wenyewe walivyo. Unaweza hata kama wewe unaweza ukaenda bichi hapo baharini hapo ukaenda na chombo kutembea, yani kama kurelax tu, ila utamkuta mtu anatapika. Yani maana yake pale nyongo yake inakupo hajazoea yale mambo.
Ushawahi kushauriwa kwenda kwa mganga?
Hapana, sijawahi.
Mtu ambaye alikushawishi kuingia katika maji ni nani?
Ni mimi mwenyewe tu, baada ya kuona mtaani sipaelewi, nyumbani napo nikikaa nyumbani mida ingine mizozo na wazazi, basi mimi naona sijapenda kuzozana na wazazi kifupi. Ndio maana unaona mida ingine nakuja, mida ingine nikichoka napumzika, basi ipo hivyo.
Waswahili wanasema kupata ni majaliwa, ukikosa unashukuru. Hii kauli katika maisha yako ya baharini unaitafsiri vipi?
Kiukweli kwenye maisha bahari, yani bahari kama bahari, Mungu akikuamulia upate, basi kweli unapata, ila kama akikuamulia ukose, ndio hapo itabidi ushukuru Mungu, kwa sababu amesha kuwezesha sana. Kila unavyoenda unapata, kila unavyoenda unapata, basi kukosa ni kawaida kwa binadamu.
Ushawahi kushuhudia mtu akifariki ndani ya maji?
Hapana, sijawahi kushuhudia, ila nimeona watu ambao waliofariki ndani ya maji.
Ushawahi kupoteza rafiki ndani ya maji?
Ni mwezi uliopita tu nimempoteza rafiki yangu ndani ya maji. Sema yeye mwenyewe alikuwa somo uogeleaji, yani hajaweza kuogelea vizuri. Yani kifupi ndio hivyo.
Hiyo ilikufundisha nini wewe?
Yani cha kujifundisha kwanza nilikuwa namsikitikia cha kwanza rafiki yangu, yani tulikuwa damu damu kabisa. Yani kitendo cha kufariki da. Yani nilijihisi unyonge, yani kama yani ndo kama hivyo unaweza ukasema labda Mungu amekosea au labda Mungu amefanya vipi, lakini ndo mipango yake mwenyewe jinsi alivyoipanga.
Pumzi yako inakupa funzo gani? Pumzi yako ambayo unayo sasa hivi.
Kwa mimi binafsi kila ninavyozidi kupumua basi najipa imani niendelee kutafuta.
Ila kwa pumzi yangu jinsi kila ninavyozidi kupumua, basi nikiwa na afya njema basi ni vizuri, nikiumwa basi ndio mipango yake Mungu.
Kuna kitu ulishawahi kukifanya ndani ya maji baharini ukasema Mungu acha aitwe Mungu, ni kitu gani?
Kwa hapo bado sijafikia kaka, bado sijafika.
Haya basi poa, mimi nashukuru bana kwa muda wako. Nadhani kuna jambo jema mbele tunaliona katika maisha yetu. Unamshauri nini kijana ambaye anaamua kuacha kupambana na anaamua kuingia katika mapenzi ya jinsia moja?
Yani hapo cha kuwashauri tu ndugu zangu, kwanza waache tamaa. Kikubwa ile inakuwa ni tamaa. Na siku zote kwenye maisha ukiweka tamaa mbele bila ya tuseme bila ya kazi ama bila kitega uchumi, basi maisha yako lazima yawe magumu na lazima utaingiwa na tamaa. Mawili ndio hivyo, unaweza ukaingiliwa kijinsia moja na mwenzako, au unaweza ukawa mwizi au jambazi pia. Sasa kitendo kile pale sio kizuri.
Haya poa, mimi nakushukuru mzee wangu, kazi njema.
Shukrani kaka.